Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tukiwa bado katika viwanja vya hija hapa Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na hija ya wanafunzi wote wa vyuo vikuu na vya kati Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Sasa nipo na miongoni mwa wahujaji ambao wameshiriki hija hii ya leo, ambayo atakwenda kutushirikisha furaha yake na mafanikio yake ya namna ambavyo ameshiriki hija siku hii ya leo. Atakwenda kujitambulisha jina lake na kisha atatuelezea namna ambavyo amefaidika na siku hii ya leo. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda watazamaji wangependa kujua jina lako ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Carlos Robert Sindano Tano, na watu wengi wanashangaa kusikia jina Sindano Tano. Sindano Tano ni jina la nyumbani, kwa hiyo limebadilishwa kwa Kiswahili. Mimi ni mwalimu wa kwaya kanda ya Dar es Salaam kwa TMCS. Na kwa mimi furaha yangu ya leo ni kupata rehema kamili. Nimeweza kutambua elimu juu ya Biblia ya ardhini nilikuwa sifahamu. Nimeweza kutambua hiyo elimu, tumepewa elimu hiyo na baba yetu Padre Minde, tumeelewa sana, angalau hata kwa wastani ninaweza nikajitetea juu ya Biblia. Kwa siku hii ya leo nimefaidika sana.
Naam, mwitikio, labda mwitikio katika ushiriki wa hija hii chuoni ambapo unasoma wewe upoje? Watu walipokea katika mtazamo chanya kiasi kwamba wameweza kuhudhuria, au walipokea katika mtazamo tofauti ambapo hawajaweza kuhudhuria siku hii ya leo?
Kwa kweli wamepokea katika mtizamo chanya, lakini kuna changamoto zimetokea. Kwa kiasi tulichowasili hapa ni kama 20, wengine wameshindwa kujitokeza sana kutokana na Jumatatu tuna mtihani UE. Sasa kuna wengine bado wanahekaheka na walimu wao. Kwa hiyo alikuwa na mawili, achague aje huku au amalizane na hekaheka za leo asubuhi. Sasa wengi wameona wamalizane na hekaheka za asubuhi, sisi wengine tuwawakilishe huku.
Naam, kuna namna ambavyo mafikirio yetu huwa yanakuwa tofauti wanafunzi, kwamba mtu ukibezi sana kwenye masuala ya Mungu kwamba unafeli, au ukimwacha Mungu ukasoma sana ndio unafaulu. Vipi kwako mtazamo huu upoje? Unawashauri nini watu ambao wana mtazamo huu hasa katika masomo yetu ya chuo?
Hata tukimfuata rais wetu anakuambia kwamba ametoa sentensi juu ya mitihani yetu tunayoelekea sasa hivi. Amesema tusitumie na tusitegemee akili zetu peke yetu, tumtegemee Mungu. Sasa huyo Mungu utamtegemea vipi wakati hauoneshi ushirikiano upande wake? Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu, naye anatukumbuka pindi itapofika wakati wetu katika masomo, anatuinua na anatuwezesha. Wapo wengi wanashindwa kujitokeza katika shughuli za kimungu, lakini kwa masingizio kwamba anabaki kusoma. Usije ukashangaa mimi niliyepo huku nikamzidi hata na yeye ambaye amebaki kule kusoma, kwa sababu wanaweza kukuta muda ule kautumia kwa mambo mengine, story na vitu vingine visivyoeleweka. Bora hata mimi nimesali huku nikatoka huku nimefunguliwa akili yangu nikaenda nikasoma vizuri, kuliko na yeye aliyesema kwamba anashindwa kuja huku kusudi ajiandae kwa maandalizi ya mtihani na akashindwa kujiandaa. Kwa hiyo kuna tofauti, unapomsaidia, unapomtumikia Mungu naye anaangalia namna ya kukuwezesha katika masomo yako.
Sasa ongea kwa niaba ya vijana, kwa sababu nipo na wewe hapa kama kijana mwenzetu na kijana wa miongoni mwa vijana ambao wamehudhuria katika hija siku hii ya leo. Tupo katika kipindi cha Kwaresima hivi sasa. Nini wajibu wa kijana katika kipindi hiki kwa kanisa na kwa jamii nzima? Nini wajibu wa kijana katika kipindi hiki cha Kwaresima?
Kwa kifupi, tusiseme wajibu wa vijana, ni wajibu kwa wote. Maana kipindi cha Kwaresima kinatuagiza tufunge, tutubu. Kile tunachofunga tujitolee kusaidia watu wahitaji. Unaweza ukawa labda na wahitaji tupo hata pale pale chuoni. Sisi chuoni pale tunatofautiana mazingira. Kuna mwingine tunavyoongea muda huu labda hana hata chakula, hana pesa hata ya kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo sisi wenyewe tuweze tukahudumiana sisi kwa sisi. Sio lazima eti nitoke nikatembelee wapi, hapana. Kama tulivyoagizwa tufunge, ni kweli tufunge. Tutubu dhambi zetu, wote ni wadhambi, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo tunachofunga kile kiasi tujitolee kwa wenzetu. Muite mwenzako, msaidie naye apate chochote kwa ajili ya maisha yake yaweze kusogea. Kwa hiyo yani ni agizo sio kwa vijana tu, ni kwa wote. Hilo ni agizo ni kwa wote, kwa lazima inatuagiza kwa wote. Lakini tukisema kwa vijana, kwa vijana ni mambo mengi tunaagizwa, lakini kwa ulivyosema kwa lazima, manake bado inatufunga tufunge, tutubu dhambi zetu na tujitolee kwa wahitaji kadri tuwezavyo.
Baba Padri katika homilia yake, Baba Padri ambaye ni mkurugenzi wa kituo hiki cha hija, amezungumzia kwamba vijana wa siku hizi wamewachia majukumu wazee, kwamba imani ni za wazee, Ukristo ni wa wazee, sisi vijana tunashughulika pengine na masuala ya kidunia tu. Vipi katika jamii ambayo unaishi na katika maeneo ambayo unaishi na katika chuo ambacho unasoma, vipi hili jambo lipoje? Ni kweli kwamba watu wamekuwa nyuma sana, wanawachia wazee ama vipi?
Ni kila sehemu hiyo ipo.
Lakini sisi nadhani kwa chuoni kwetu kiasi fulani kuna uhamasishaji na kuna nguvu ya imani. Vinaundwa vikundi tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha mtu hata kama hapendi hiki kikundi ataingia kikundi hiki. Hivyo vikundi vinajihusisha na mambo ya kikanisa. Kwa hiyo moja kwa moja atajikuta amebezi katika mambo ya kimungu. Kama we sio mkarismatiki, kuna kwaya. Kwaya inaweza kukuvutia ukajikuta umeingia kwenye kwaya. Kwa hiyo tayari bado hapo tutaonekana tunamtumikia Mungu kanisani. Kwaya umeona mambo yamekuwa vipi? Kuna vikundi tofauti, kuna Radio Maria. Kwa hiyo ili kusudi tu angalau kikundi hata kimoja hapo kikufunge uweze kukitumikia, na unavyokitumikia unamtumikia Mungu pia kwa mazingira ya chuoni kwetu.
Naam. Baada ya kutaniko hili ambalo nilikuwa ni hija kwa ajili ya wanavyuo wote kanda ya Dar es Salaam, tukio kubwa ambalo pengine litawakutanisha watu wengi sana kuliko hili pengine au linalofanana na hili ni tukio la hija ya amini mkutano wa kongamano la Pasaka ambao utafanyika kule St. Joseph Goba. Mtazamaji ambaye yuko nyumbani, ambaye ni mwanachuo na hajafika katika tukio hili la leo, unamwambia nini katika tukio hilo linalofuata la mkutano wa Pasaka?
Namwambia asikose Goba, tukutane Goba. Huko tutajifunza mengi kama baba alivyosema, kuna mada mbalimbali zinazohusu sisi vijana zitatolewa, tutajifunza, tutafurahi ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza tutaanza kushiriki fumbo na mateso yake, pia baadaye tutafurahi na kusherehekea ufufuko wake Yesu Kristo. Kuna raha yake kwa sababu wote ni vijana, tutakutana wote vijana na tutalelewa kivijana zaidi, tutapewa mafundisho ya kwetu sisi vijana yanayotuhusu sisi vijana. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni vizuri kabisa. Kiasi chenyewe ni kidogo sana, akiendani na siku tutakazokuwa pale. Kwa hiyo maana yake kuna upendeleo fulani umetokea. Hatujui michango mingine imetoka wapi, lakini sisi tuchangie tu tulichoambiwa, mambo yote yatakwenda sawa. Baba amesisitiza, baba yetu mlezi Father Mosha amesisitizia juu ya hilo. Kwa hiyo kauli mbiu amesema tukutane Goba.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, hususan mwanachuo ambaye uko nyumbani na hujapata fursa ya kufika katika hija hii ya leo ambayo imefanyika katika viwanja vya Pugu. Kuna kutaniko jingine ambalo ni la mkutano wa Pasaka kwa wana TMCS yote jimbo kuu la Dar es Salaam ambalo litafanyika Goba, St. Joseph, si ndio? Na huyu anayeongea hapa bila shaka ni mwalimu kiongozi wa jimbo, si ndio? Wa vyuo vikuu kanda ya Dar es Salaam. Basi waambie wanakwaya ambao wako nyumbani au waliopo hapa ambao pengine wakitoka hapa wataenda kutazama au hawa ambao wanatazama sasa hivi, unawaambiaje pengine kuhusu utume wa uimbaji?
Kwa kifupi, kwaya katika adhimisho la misa ina nafasi yake kubwa sana kiliturujia, na pia kwaya inavyoimba nyimbo nzuri ndio watu wanavutiwa zaidi. Kwa hiyo tujipange, tujiandae, watu wasijutie kusali na sisi Goba wakaanza kulaumu, oh, bora tungesali maparokiani kwetu kuna kwaya zinaimba vizuri. Kwa hiyo sisi tujiandae, tuimbe vizuri mpaka waseme kwamba tumefurahi kusali huku kuliko kusali parokiani kwetu. Kwa hiyo wanakwaya tujiandae, tutatuma ratiba, tutatuma nyimbo, nyimbo moto moto, mwendo ni ule ule.
Mkuu, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naam, huyo alikuwa ni mwenyekiti, ni mwalimu kiongozi wa UKWAKATA ya vyuo vikuu kanda ya Dar es Salaam ambaye alikuwa anazungumza machache kuhusu hija siku hii ya leo. Basi ninayekuletea matangazo haya kutoka katika kituo hiki cha hija hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, mimi ni Peter Kisoki. Endelea kukaa pamoja nasi, endelea kusubscribe na kutazama vipindi vyetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana.